Itakuwa motivational. Hello, hi. So I shared the other day kwamba tunatoka makazini saa 11. Okay, I'm speaking directly kwa watu ambao wameajiriwa. Tunatoka makazini saa 11, saa 12. How many hours do you spend barabarani? Why not at least maybe ukafanya something that you really love? To me, I connect with my business. Actually, it allows me kuweza kuifanya kwa muda wangu wa ziada. So basically you're the one, maybe I'm talking to you directly and unatafuta something to do. Bado huja connect na passion yako. You know you're an open-minded person. You know a person ambaye you can work from zero, start from zero to build something of your own. With Forever, you're not building something for someone else. It's tunaitwa forever business owner. You're building your own business. Okay. Umeshamfanyia mtu kazi 8 hours, 9 hours, 10 hours top, whatever hours ambazo umefanya kazi. Then in a day, kwenye 24 hours a day, how many hours do you spend building something of your own? You understand? So we can spare ourselves 3, 4 hours, 5 hours, 6 hours top kufanya something ambacho we are building our own thing for ourselves, kwa ajili ya familia zetu as well. We're in a generation ambayo we should stop complaining kazi sijui ni ngumu, sijui kipato hakitoshi. Of course it will never be enough. Yani you can switch from job to job, company to company, so long as umekubali kuajiriwa. Unajua tuliopo chini mostly waga tunaamini waliokuwa juu, yani kwenye management level let's say, ama managers and staff kwenye maofisi, like wana vipato vikubwa, yani vipato vyao ni endelevu. Well, kama ungekuwa wana pesa nyingi, why are they coming to work every day? You understand? Na wao pia wanapata kipato according to matumizi yao, and of course hayawatoshi. It's why, what do they do? Labda naweza kasema the only difference ni kwamba wana opportunity ya kuanza kujenga stream nyingine ya income kirahisi kuliko sisi ambao tuna kipato cha kawaida, but still that doesn't mean kwamba we have to give up into building something of our own. Unaelewa? So I can share the business that I am into freely. We can sit down. I can talk to you. I've decided personally to embrace this opportunity that I've got to share to people ambao wanadhani it's something that they can also do. You can do whatever that you want to do, but pinpoint is spend at least 3, 4 hours, build something of your own, especially kama umeajiriwa. Let's look for other opportunities, yani to create streams nyingine za vipato ambazo hazito affect kazi zetu za kila siku, hazito affect our main income. Doing that way, I believe tunaweza tukajitoa kwenye hili jopo la kuwa walalamikaji. Unajua, we can never change the system. System ya ajira ilivyokuwa designed, yani it will never be enough. And yeah, nobody has ever been rich from a paycheck. Yani hakunaga mtu amewahi kuwa hivyo. Wanaokwaga wanabadilisha mtazamo, maybe wanapata opportunity ya kupata mikopo somewhere and then wanaanzisha streams nyingine za income. Then why not you start? Tunachuaga excuses like kipato changu kidogo. Till when kitakuwa kidogo? There are many opportunities out there ambazo you can start small. Start small with higher plan. Just sit down, eka plan zako. Believe, okay, utaajiriwa mpaka una miaka mingapi? 50, 40, 60. Na hizi ajira ambazo kila siku zinakuwa katika zinaning'inia hivi, yani zinaning'inia cause yani you can never control what happens katika uchumi, katika nchi. Pick Corona as an example. Yani imetufunza something like we are not in control. Yani especially kama umeajiriwa. Yani don't put all your eggs in one basket. Hey, come on. Hauna ujuzi, jifunze. Yani pick hours. Yani kuna kitu unakipenda, go do it. Yani just do something for yourself. So yeah, to make it clear, I'm looking for people ambao ni, if you know someone who is open-minded, someone ambaye yuko tayari kujifunza, someone ambaye yuko tayari to start from all, to build something of his or her own. That's the kind of person ambaye I can connect myself with. I can share information ambayo mimi naijua that I believe it's a perfect. I cannot say it's extremely perfect way, because you can build this business from scratch. And yes, hook them up to me and I am ready to talk to them. My free time inaanzaga jioni from saa 12 na nusu top huko kuelekea mpaka saa 2. At least I can spare that time and be able to build something with that. So yes, karibu sana. Thank you.